Ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa ChazBeda. Naomba niseme bila kusema hili nitakuwa sijabarikiwa sana. Mama mchungaji uliotoa ibada hii, Mungu akubariki sana. Umegusa kweli kweli, manake umetupa vidonge vyetu. Si ndio jamani? Si ametupa vidonge vyetu. Sisi wanaume umetutandika na wamama wenzako pia wamewatandika. Kikubwa sasa ni haya kuyafanyia kazi haya ambayo umetupa mheshimiwa mwinjilisti uliotoa neno hili. Wakati unatoa neno hili mwinjilisti, nimekumbuka jambo moja kule kwenye mitandao ya kijamii limekuwa gumzo sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu sana, na nyinyi mtakuwa mnamfahamu, lakini naomba nisimtaje kwa jina. Mtumishi huyu amekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ameolewa na mume wake vizuri, amebarikiwa kupata watoto, ni mume wa ndoa. Lakini baada ya kupata umaarufu na kupata pesa, kamwacha mume wake. Wachungaji baada ya kumnanga sana, kwa nini unavunja ndoa? Akasema amevunja ndoa ili amtumikie Mungu. Watumishi wa Mungu mtatusaidia kama iko sawa au si sawa. Mimi ni mgeni katika eneo hilo. Ipo ile jamani? Ipo. Wamama ipo. Tuvunje ndoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu anasema ndoa naifanyaje? Ifanyaje? Na malazi. Bwana Yesu asifiwe sana.